Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kuwatia mbaroni watu watatu vibaka waliohusika na mauaji Hajrat Shabani, mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Josefu kilichopo Mkundi manispaa Morogoro, aliyeuawa kwa kuchomwa na kisu mgongoni wakati akitetea simu yake Spole akiwa maeneo ya hosteli. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao, ambapo amesema kuwa kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni baada ya kufanya msako kwa kushirikiana na raia wema, ambapo amesema kuwa upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma zao. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Hivi karibuni tuliwafahamisha kuhusiana na tukio la mauaji ambalo lilitokea mkoani kwetu kuhusiana na binti yule mwanachuo. Kwa hiyo nipende tu kuwataarifu kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro baada ya tukio lile lilifanya upelelezi kama vile ambavyo tuliahidi, na kimsingi tumefanikiwa kuwakamata watu watatu ambao wanatuhumiwa kuhusika na mauaji ya Hajrat Shaban Mshamo ambaye alikuwa na umri wa miaka 22, mwanachuo wa mwaka wa tatu chuo cha Mtakatifu Joseph Kihonda. Hao waliokamatwa ni wa kwanza ni Tyson Oscar Eliakim, yeye huyu ana umri wa miaka 20, kazi yake ni bodaboda, mkazi wa Kihonda. Kimsingi yeye ndiye aliyetenda hili tukio. Lakini wamekamatwa watu wengine tena, Elias Joktan mwenye umri wa miaka 29, naye ni bodaboda mkazi wa Kihonda. Huyu kwa siku ile ndiye alikuwa anaendesha ile pikipiki ambayo huyu mtuhumiwa alikuwa ameipanda. Tumemkamata pia Frederick Richard Nongwa mwenye miaka 21, huyu ni dereva, yeye huyu ni mkazi wa Kihonda na huyu ndiye aliyewakodisha pikipiki ambayo ni MC 285 EDX aina ya Ujue, nayo pia tumeikamata na tunaendelea na uchunguzi zaidi kusudi kukamilisha vigezo vile vya kisheria. Kwa Jeshi la Polisi na washukuru sana wananchi walioshiriki katika kutoa taarifa na kuwezesha kukamatwa kwa watuhumiwa, na tunaendelea kuwaomba wazidi kutupa ushirikiano kwenye matukio mengine yanapokuwa yanatokea, na sisi tunawaahidi tu uaminifu na utunzaji wa siri, na mwisho wa siku tutapata mafanikio. Lakini nitoe wito kwa wananchi na hasa wazazi kusimamia malezi na maadili ya vijana wao ambayo yatakuwa yanawaelekeza vizuri namna ya kutafuta mali na kujipatia kipato kwa njia ambazo ni halali. Ukiangalia umri wa hao vijana hawa, marehemu mwenyewe ana miaka 22, lakini hao watuhumiwa mmoja na miaka 20, mwingine 21, mwingine 29. Kwa hiyo ni umri ambao ni vijana wanatakiwa kufanya kazi halali wapate kipato, lakini badala yake wanafanya matukio au mambo ambayo ni yanakengeuka kutoka kwenye maadili na kusababisha fadhaa kwenye jamii, kama ambavyo tumeona jamii kubwa imesikitika baada ya kifo cha yule binti ambaye alikuwa anajitafutia maisha kwa njia ya elimu. Kwa hiyo basi nitoe wito tu wazazi wasimamie malezi ya watoto wao, lakini vinginevyo watakumbana na mkono wa sheria.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.